Sema hii biti kama inaendana na kama ningekuwa DJ Sudi Black yani wakati ambao na mix nyimbo mbili ikitoka hii hapa TisaTunatikisa official song au beat, ningeweka nacheka kwa dharau, ha, ha, ha.
Yes.
Si ndio eh?
Mule mule ule mdundo ule safi sana.
Ka BPM kake fulani hivi. Sasa lini ambapo tunaenda kurekodi?
Of course tunaye D Classic pale. Ni mtu ni jambo la na mimi na vocal moja hatari.
Kuingiza sauti. Ah, wewe.
Nikupe moja.
Mjaribu.
Abigiri Air Mark Jazz, napiga mathematics moja mpaka mbili, naruka na we hatari.
Balaa.
Mimi nimemfundisha kuimba Temba. Huwezi amini hilo.
Mheshimiwa Temba.
Temba nimemfundisha mimi, anatoka Moshi nampokea.
Ah, watoto wa TMK nyie.
Unubini, sio tu TMK, Unubini, Chang'ombe Unubini. Famasiara, home sweet home.
Hatari sana. Hii hapa ni Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan
Just in case 92.5.
na unasikiliza 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Tutakuwepo na wewe hapa kwa muda mrefu tu by the way. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuendelea kuwa nasi tu.
Yes.
Na kuna swali ambalo tulikuuliza pale awali kuwa kama ukipata nafasi ya kuweza kupata kizimba hapa
Yes. EACLC.
ambapo tupo live kabisa, ni kituo cha biashara cha Afrika Mashariki, kituo cha biashara na usafiri.
Yeah. East Africa Commercial and Logistics Center.
Yeah, logistics ni usafiri. Kwa hiyo ni kituo cha biashara na usafiri cha Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah.
Yes.
So usafirishaji.
Usafirishaji. Yeah.
Hapo ndo sawa.
Umepatia. Usafiri ni transport. Logistics ni usafirishaji.
Yeah.
Yeah. Ungepata nafasi ya kupata kizimba hapa, ikatokea tu zali la mentali.
Pap.
Je, ungefanya biashara gani na kwa nini, au biashara ipi na kwa nini? Na huko huko kwenye biashara ndio inatupa nafasi kabisa ya kuongea na mdau kutoka Stanbic Bank, ambapo kwa heshima na taadhima na mkabidhi kutoka Roundabout ile ya kuwezeshwa ile.
Sawa.
Yes. Na akatupa mchanganuo mzuri sana jinsi gani ambavyo ukiwa mteja wa Stanbic Bank, jinsi ambavyo hakuna kukwama.
Ndio.
Unakuwa unawezeshwa tu kila muda ambapo labda mshahara umechelewa au ghafla umepata dharura na umeagiza mzigo wako au nani, lakini hela bado haijakaa vizuri, unaweza tu ukaomba pale.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Sure.
Sasa leo umekuja na nyingine. Mimi nilijua ni ile ile mwendelezo.
Na nyingine zinakuja zaidi.
Hiyo ndio miaka 30 ya Stanbic Bank.
Kaeni kae choni.
Tisheni sana.
Ni ukubwa na ukuu huo katika kutoa huduma za kifedha nchini Stanbic. Na LipaSimpo inawezaje kufanya kazi zake?
Ndio. Kwa hiyo LipaSimpo ni mfumo unaotumia QR code kwa ajili ya kupokea malipo. Kwa mimi kama mteja ninavyoenda kwenye biashara yoyote ambayo ina hii huduma ya LipaSimpo, ninachotakiwa kufanya ni kuchanganua ile QR code ama kuscan kwa Kiingereza tunasema, na itaweza kunipa confirmation ya kwamba niko mahali gani na nataka kulipa nini exactly.
Yeah. Okay.
Then nalipia moja kwa moja. Kwa hiyo kinachotokea kwa mfanyabiashara ni kwamba anapata ujumbe kwamba umepokea malipo, na hayo malipo yanafanyika hapo hapo. Kwa hiyo mimi kama mteja ninavyolipa napata ujumbe kwamba nimefanikiwa kulipa kwenda kwenye wallet hii, na wewe pia mfanyabiashara unapata ujumbe hapo hapo.
Okay.
Unaona, unakumbuka kwenye Dunduliza tulikuwa tunaongea kwa nini zile biashara ambazo zinakuwa zinakwama?
Yes.
Kwa sababu unakuwa hujiongezi hata mambo ya IT na kadhalika, hutaki hata kujua. Unaona hawa wamegoma kubaki wale wale wa miaka ile, wa miaka 30 iliyopita wakati ambao wanaanza.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wanaenda na hali halisi.
Yes.
Teknolojia inaenda ikibadilika.
Yeah.
Kwa hiyo na wao wanaenda na ule na ile wimbi.
Dunia inapotaka.
Ehe. Hii mmetisha sana. Hongereni sana.
Kwa nini mmeleta mfumo huu wa kidijitali miaka hii 30 ya utimizo wa Stanbic kutoa huduma za kifedha?
Sababu ni nyingi, lakini leo nitazungumzia sababu kuu tatu. Ya kwanza ikiwa ni kwamba wateja wetu kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiomba mfumo bora, nafuu na sahihi ambao utawawezesha kuweza kukusanya malipo katika biashara zao. Lakini pia kama tunavyofahamu, nadhani pia na wengi wetu sasa hivi huu ndio utamaduni wetu. Siku hizi hatuzunguki tena na cash.
Kwa kweli.
Tunajitahidi kuweka hela kwenye simu, alafu unapokuwa katika maeneo mbalimbali unalipa tu moja kwa moja kutoka kwenye simu yako.
Yeah.
Inasaidia kuepukana na changamoto za kuomba na chenchi ama risk pia kubeba hela nyingi.
And that's why siku hizi fedha hazichakai.
Kuibiwa.
Exactly.
Yaani maburungutu yale zamani mtu akikaa eneo la starehe bana kaa hivi. Kuna mbwembwe watu jamani.
Justin utakuwa na hela wewe. Una hela. Umejuaje kwa hazichakai siku hizi? Una hela.
Hapo sasa.
Na nakuganda leo tukitoka hapa.
Yes, lakini pia ilikuwa pia ni miongoni mwa maagizo kutoka Benki Kuu ya Tanzania
Yes.
Ah, okay.
kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa mifumo ya kidijitali zaidi.
Yeah.
Yeah.
Safi.
Hii LipaSimpo itaweza vipi kunufaisha sasa wafanyabiashara moja kwa moja?
Kwa hiyo cha kwanza kabisa hii huduma inamwezesha mfanyabiashara kuweza kukusanya malipo kutoka mitandao yote na benki, lakini pia ni huduma ambayo tunampa mfanyabiashara kwa ajili ya kumwendeleza. Hivyo basi haina makato yoyote kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo ni extension tu ambayo inamsupport kuhakikisha kwamba anakusanya kwa wakati, anakuwa pia na rekodi ya miamala yote ambayo imefanyika kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, ambayo pia hata baadaye inaweza kumsaidia pia, kwa mfano kama anahitaji mkopo wa kuendeleza biashara yake, akihitaji support yoyote, anajua kwamba ana rekodi yake ya malipo anaweza kaitumia ambayo imepita kupitia LipaSimpo.
Okay. Yeah. Nadhani mfanyabiashara unayetusikiliza kupitia BCB ya Mjini FM 92.5 umeona nafuu hiyo, na baba, of course mfanyabiashara siku zote anaangalia kuingiza zaidi.
Of course.
Kama hakuna makato, maana yake hii ni mtelezo zaidi ya kunufaika kwa mfanyabiashara. Na kwa nature tu ya biashara, mifumo ya kisasa, wafanyabiashara wamezoea mifumo ya mashine za POS.
Ndio.
Na sasa hii utofauti wake ni upi hasa na wale wanaotumia mashine za POS na mtu atapoingia kwenye LipaSimpo za Stanbic?
Ni kweli, na hizi mashine za POS zimekuwepo kwa muda zaidi kuliko hata hii huduma ya LipaSimpo, lakini tofauti kubwa tu ni kwamba gharama za uendeshaji ya POS kidogo iko juu
Okay.
compared to LipaSimpo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba LipaSimpo ni huduma ambayo haina makato kabisa kwa mfanyabiashara, lakini pia ni huduma ambayo inapokea kutoka mitandao yote pamoja na benki. Hapo pia ni another sehemu nyingine tena ambayo imeweza kuipita huduma ya POS.
Okay.
Yes.
Na mpaka sasa wale ambao walengwa ambao mmekwisha wafikia ni kina nani na nini hasa target yenu, kundi lipi hasa mnalolilenga?
Ndio. Ni wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara wote, kwa sababu uzuri zaidi ni kwamba miamala yote inayokusanywa inaenda moja kwa moja kwenye benki yako.
Yes.
Ndio.
Yes, kwa hiyo unapata hizo rekodi moja kwa moja kwenye benki yako, na kuna application maalum ambayo inaweza kukuonyesha kwamba miamala ya leo ambayo nimeshaifanya imefikia kiasi hiki kwenye benki yako.
Ni app ya Stanbic.
Yes.
Inaitwaje? Ni app ya Stanbic.
Yes, ambao tunaweza tunakuprovide pale muda ambapo tunaku on board.
Aha, ukisha. Okay.
Yes. Kwa tunahakikisha kwamba mtu wetu wa sales.
Unafuatilia kila kitu kiganjani tu, yani everything.
Yes.
Okay. Ah, kwa hiyo mimi siwezi kuwa nayo kwa sababu nimekuelewa.
Sawa.
Sawa.
Na kwa hiyo ni wafanyabiashara wa aina yoyote, wakati pamoja na wakubwa. Labda nitoe tu mifano kadhaa, vituo vya mafuta, ma supermarket,
Yeah.
lakini pia mahospitali, pharmacies, mahoteli na migahawa mbalimbali
Maeneo ya burudani yetu, clubs na nini?
zipo LipaSimpo.
Tatizo ni wa kipindi cha jioni, kwa hiyo muelewe tu.
Hapo ndo tutatumia sana.
Wao wakitoka kwenye kipindi wananyoosha. Muelewe.
Nitahakikisha zawadi zinamfikia pia.
Ah, vizuri sana.
Ala.
Vizuri sana. Ah, pia nilitaka kusema kuhusu supermarket.
Ndio.
I say supermarket ni mojawapo ambao wanaishiwa sana change.
Yeah.
So wakiishiwa change wanakulazimisha kupewa pipi.
Wanakulazimisha uchukue kitu pipi. Yaani
Unapewa pipi, pochi yangu imejaa pipi. Kwa sababu zile 500, 300, 200 zile huwaga ni changamoto kuzipata. Na pia kwenye hawa taksi mtandao
Yeah, sure.
Ndio.
nao pia ni issue nyingine kule. Na wale pia wanaruhusiwa si wanaweza kuna nini?
Yeah. Mwafikirie wale.
Nao wapo pia kwenye pipeline.
Wapo eh?
Yes. Kwa hiyo
Okay, kwa sababu wale ndo mabingwa wa kuchukua 500 500 zetu. Sina. Sometimes anazo akikusanya 500 kwa watu 10 na shilingi ngapi?
Na wanafahamu kabisa trip nyingi zina neno 500 pale mbele.
Ndio.
yeah.
Anafanya makusudi kabisa, yani anakusanya zile mara 20, ameondoka na fedha za watu nyingi sana.
Tu. Nzuri tu.
Mashuleni pia kwenye ada,
Yes.
Ndio.
mzungumze na mashule, wenye wamiliki wa majumba, kodi, na kwa wazo tu pengine zitandazwe na mitaani kwenye mawakala hawa wa miamala ya simu.
Ndio.
Sasa hiyo itakuwa ni vitu viwili tofauti.
Ndivyo Barbara?
Ni
Kwa mfano, yani ile ni mpaka nilipe bili fulani ndio iweze kunanilio sawa.
yes.
Kwa wakala hapana.
Yes.
Sasa tatizo lako unaenda kuingilia kazi za watu.
Nafikiriaga mbali mimi.
Wewe uko kwenye IT nani department yako?
Tofauti.
Upo. Unajua wameshafanya research hawa, wakachagua kabisa.
Yaani hiki kichwa hiki. Shida nimetikisika.
No, lazima umetikisika ubongo tena. Kwa sababu wanafanya research yao, wanaangalia walengwa wao, wanachagua walengwa wao.
Yes.
Wanasema okay, sisi tutadili na hawa hawa hawa, right?
Ndio.
Baada ya pale wanafanya maamuzi kabisa, wanaanzisha kabisa wakijua kabisa sisi mteja wetu ni Barbara.
Yeah.
Huyu just in case sisi, acha tudili na Barbara kwanza.
Atatusumbua huyo.
Na kwani kawasumbua.
Tunatokaje hapa Kelvin na kuzungumza na msikilizaji wa Mjini FM 92.5 Zanzibar, Pwani, Dar es Salaam na mkoa wa Tanga, lakini vile vile tunasikilizika kupitia wavuti yetu maridhawa ya mjinifm.co.tz na ni YouTube channel yetu ambayo inafuatiliwa kweli kweli muda huu.
Ndio. Ningependa pia tu kuaga kwa kauli mbiu yetu ambayo inasema kwamba Tanzania ni nyumbani kwetu na sisi tunaendesha ukuaji wake. Hivyo basi wewe kama Tanzania ni nyumbani kwetu na sisi tunaendesha ukuaji wake.
Irudie vizuri. Ala.
Kwa hiyo kwa wafanyabiashara usikubali kubaki nyuma katika hichi kipindi cha kidijitali. Tumia mifumo inayotolewa na benki ya Stanbic.
Jiongeze.
Yes. Chukua hiyo fursa ya maboresho ambayo Stanbic imefanya katika miaka yake 30 kuwepo hapa Tanzania katika kuhakikisha kwamba benki inavyokuwa na pia inakuwa na biashara yako pia.
Yes.
Usikubali kubaki nyuma.
Usikubali kubaki nyuma. Kwa sababu gani?
Ndio.
Na pia kama sielewi chochote, milango yenu si ipo wazi.
Yes, kabisa.
Yaani usione aibu kwa sababu hatukuzaliwa na AI. Juzi tu hapa.
Absolutely.
Kuzaliwa unajua IT mwanzo mwisho. Mimi huwa sioni aibu kuuliza.
Yeah.
By the way, watoto wangu wao wananishangaa. Sasa mama hujui hapa? Naambia sijui. Sasa si bora niseme kuwa sijui kuliko kujifanya najua alafu nikajiaibisha hapo zaidi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Yeah.
Much no.
Much no. Kwa hiyo bora uende uwatafute Stanbic Bank waulize, aise, nimesikia huduma yenu hii kutoka kwenye Big City Breakfast.
Ndio. Ndio.
How does it work? Mimi kama mfanyabiashara napata benefits zipi kama labda ndo kwanza umeanza kusikiliza sasa hivi? Na najiunga vipi? Hii app mtaniwekea vipi? Napata ahueni gani nikitumia hii bidhaa na kadhalika.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo kwa ambaye hajui nyie mnapatikana wapi au anawapata vipi? Naomba. Unajua kuna watu hawajui.
Ni kweli, ni kweli, naelewa.
Yes. Overconfidence mbaya.
Nakushukuru pia Barbara, na kuuliza pia ni eneo mojawapo la msingi sana katika kuhakikisha kwamba unapata elimu sahihi.
Kabisa.
Kwa hiyo hii huduma sasa hivi ukitembelea matawi yetu yote nchi nzima utaweza kupewa taarifa kamili ya huduma inafanyaje kazi na unaweza kunufaikaje kwa kupitia huduma hii. Lakini pia tuna kurasa zetu katika mitandao ya jamii.
Ndio.
Yes.
At Stanbic Bank.
Yes, na tovuti zetu pia mnaruhusiwa pia kwa ajili ya kuinteract na sisi moja kwa moja.
Huwa mnajibu haraka sana by the way. Yeah.
Yes, na pia tuna timu kubwa ambayo inawatembelea wateja na hivi karibuni wataanza kutuona tukiwatembelea.
Okay. Safi, safi. Hiyo nzuri.
LipaSimpo. Haina mikwamo wala mpekee mpekee usiokuwa na sababu ile, sijui kuanzia saa 6 mpaka alfajiri huduma hii haipo. Hayo mambo huwezi kukutana nayo Stanbic bwana. Inanikwaza sana ile. Wewe langu naikaje nayo masaa 6? Wanipangie tutumie saa 12.
Wewe unasema ya kumwaga sera zako.
Yes, kabisa. Thank you very much Kelvin Mazula.
Asante.
Karibu sana Mjini FM 92.5. Sisi tunaamini ni mfumo ambao utaleta tija kwa wafanya biashara na uzuri rasmi upo hapa EACLC kwa wafanya biashara wamesikia na wengine wataona kabisa kuna tija hapo kwa manufaa ya faida zao wao na biashara zao.
Kabisa.
Salamu zangu ziwafikie Azda pamoja Azda Amani pamoja na Holo.
Umepeleka barua ya mkopo na unasisitiza?
Mwambie Holo nimemiss sana. Hamna washikaji zangu. Yeah.
Wasalimie. Na mimi wasalimie washikaji zake baba.
Nitazifikisha.
Niko humo humo na mimi.
Kajichomeka.
Bwana 92.5 TisaTunatikisa. Mimi ni kaka yake Barbara Hassan, just in case.
Mimi naitwa Barbara Hassan bwana. Bado tuko pamoja. Good morning.
TisaTunatikisa watoto wa mjini na mitikiso inaanzia toka show ya asubuhi City.